E bwana, mambo vipi? I hope uko poa. Tumekutana tena kwenye Sanuka Media na leo bwana tunamwangazia Diamond Platnumz, na ikumbukwe katika wiki hii nzima wanayanga ilikuwa ndo kama sherehe zao za nini, wamechukua ubingwa, wamefanya mambo mengi sana, wamefika kwenye hatua za fainali kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. So wamekuwa ni watu ambao wakishangilia, wamekuwa ni watu ambao wakiwa na vibe karibu almost wiki nzima. Sasa leo kwenye akaunti ya msemaji wa Young African Ali Kamwe amempost Diamond Platnumz huku akiandika caption isemayo kwamba msanii mkubwa anakuja Yanga anaimba na makombe, wasanii wa mchongo wanaimba kwenye majeneza. Hii ni caption ambayo ukiangalia kwa umakini sana utagundua kwamba hivi ni vijembe vya wasanii wengine ambao labda wanatumbuiza kwenye shughuli za Simba na Azam na timu nyingine. Lakini wanazengo ama watu ambao wameweza kucomment, wamecomment vitu mbalimbali, na miongoni mwa comment ambazo watu wamecomment ni kwamba watu wamejaji sana kwamba kwa nini amumpi shavu HARMONIZE wakati HARMONIZE ni mdau wenu, ni mtu ambaye ana mapenzi ya dhati na Young African na ni mtu ambaye ameonyesha muda mrefu hilo, na yeye timu yake ni YANGA. Why Diamond ametoka Simba alafu amepewa shavu na YANGA kwa muda mchache sana? Ni kitu ambacho watu wamejaji sana na watu wamecomment vitu mbalimbali. Kama huyu Nicky Junior amesema kwamba kafata hela huyo na kashalipwa, maisha yanaendelea. Na watu wengine wameweza kucomment na kusema kwamba kafata pesa huyo anaenda na upepo. Watu wengine huyu kaeka Mondi vifaya, huyu mwingine anakwambia kwamba picha ya mwaka. Kwa watu wamekuwa wamecomment kwa namna mbalimbali. Na kitu cha kustaajabisha sana ni kwamba kwa nini Diamond Platnumz amepewa nafasi hii kubwa? Je, Diamond Platnumz ni msanii mkubwa kuliko wasanii wengine? Ni msanii mkubwa kuliko wasanii ambao wenye love na mapenzi ya kweli ya Young African? Kwa sababu ikumbukwe pia Diamond Platnumz alitokea Simba na alikuwa ni shabiki wa Simba, na hata kwenye shughuli mbalimbali za Simba alikuwa anatumbuiza. Na tumeona baada ya Haji Manara kuhama Simba, tumeona na Diamond pia ameweza kuhama Simba. Sasa mimi nahitaji comment hapo chini. Je, Diamond Platnumz yuko sawa na YANGA wako sawa kumchukua Diamond Platnumz na kumfanya awe msanii wao aweze kutumbuiza kwenye shughuli zao, au wamekosea, au wanaenda na upepo kutokana wote ni wafanyabiashara? Diamond ni mfanyabiashara, ni msanii na anaenda na kiki, naenda na mambo yote ambayo yanayotrend katika ulimwengu wa sanaa na mambo mbalimbali ya burudani. Shusha komenti zako hapo niambie kwamba je, Diamond na YANGA wako sawa ama kuna there is something wrong inaendelea, kitu ambacho baadaye kinaweza kikaja kumpa mambo tofauti Diamond Platnumz kuhusiana na mashabiki zake kuwagawa na nini and stuff like that, kwa sababu mambo ya mpira pia yana mashabiki ambao yeye ana mashabiki zake wengine wako Simba, ana mashabiki zake wengine wako YANGA, so huenda hii baadaye ikamchafua ama ikamfanya awagawe mashabiki. Shusha komenti zako, lakini mwisho wa video hii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.